Yes, karibu tena kwenye chaneli yangu ya Norbypol TV na leo nimekuletea siri 5 za kujiamini unapoongea mbele za watu. Siri 5 za kujiamini unapoongea mbele za watu. Lakini ukumbushe kama ni mara yako ya kwanza, basi gusa button na subscribe hapo chini na alama kingine inayojitokeza ili kuweza kupata habari kila ninapoweka video mpya. Nimekuletea siri 5 za kujiamini unapoongea mbele za watu. Basi bila kupoteza wakati, tuanze mada yetu. Siri 5 za kujiamini unapoongea mbele za watu. Najua kuwa na hali ya kujiamini unapoongea mbele za watu ni swala ambalo watu wengi tunashindwa. Sasa leo nimekuletea siri 5 ambazo zitakusaidia wewe na mimi tunaposimama mbele za watu tuwe na hali ya kujiamini. Na siri ya kwanza, wafanye wasikilizaji wako wafurahi. Hii ni siri mojawapo kwamba unapoingia mbele hadhira ya watu au kwenye kundi la watu unataka uzungumze. Siri mojawapo ya kufanya uwe na hali ya kujiamini, embu tumbuiza kitu fulani ambacho kitawafanya jumuiya ya pale ifurahi. Wewe na ile jumuiya wote wafurahi. Unaweza kuzungumza kitu kidogo tu ambacho kitatake advantage kwako. Wakifurahi manake una get relax na unapata advantage ya kuzungumza kwa confidence sana. Kuliko unapoingia katika jumuiya ya watu au kundi la watu, ukiwaangalia nyuso zao wako very ugly, yani manake no tabasamu no nini. Sasa unapokuwa unataka kuzungumza na watu kama hao, manake unaingia katika hali ya uoga fulani. Sawa? Sasa ili kutoa ule uoga wako uliokuwa nao, tumbuiza kitu ambacho kitafanya wafurahi na wewe ufurahi. Sio wewe ufurahi peke yako, wewe na wao wote ambao wanakuangalia mfurahi kwa pamoja. Itakufanya uwe na confidence sana. Na siri ya pili, waangalie sana watu wanaotikisa kichwa. Unajua unapozungumza katika kundi la watu, kuna watu ambao wanakubali unachokizungumza na wengine hawakubali unachokizungumza. Sasa kuna makundi mawili. Lakini kuna kundi ambalo wakikubali unachokizungumza utaona wanatikisa kichwa, manake wana appreciate unachokifanya, wanakusupport unachokizungumza. Ila kuna watu ambao wanakuangalia tu, hawavutiwi na kile unachokizungumza. Sasa ukiwa una focus sana, ukiwa unaangalia sana watu ambao wanakuangalia hawavutiwi na unachokizungumza, mara nyingi uta lose confidence. Ila ukifocus, ukiwaangalia wale watu ambao wanatikisa kichwa wakiamini kwamba wameelewa unachokizungumza, mara nyingi una gain confidence kwa sababu unakuwa kama supporter kwako. So utakuwa na confidence kubwa sana. Kwa hiyo unashauriwa waangalie sana wale watu ambao unapozungumza wanatikisa kichwa wakimaanisha kwamba wameelewa unachokizungumza. Na siri ya tatu, jaribu mara kwa mara. Jaribu mara kwa mara kuzungumza. Sio kila mtu anakuwa na uwezo wa kuzungumza mbele ya hadhira ya watu. Ni jambo la kujaribu. Kwa hiyo unajaribu mara kwa mara kuzungumza. Najua ni mwanzo unaweza kuwa mgumu, lakini kadri siku unavyozidi kwenda, unavyozidi kujaribu kuzungumza mbele ya watu, una get advantage, una get confidence, mwisho wa siku unakuwa ni mzungumzaji mzuri sana mbele za watu ukiwa umejiamini. Na siri ya nne, jiandae kama utafanya makosa. Mara nyingi watu huwa hawajiandai katika mazungumzo yao kwamba wanajua watazungumza smoothly bila kukosea. Na kinachotokea ni kwamba wanapozungumza sasa, ikitokea amefanya makosa, unakuta wana lose confidence kwa sababu hawajajiandaa kama watakuja kufanya makosa. Wewe ni nani mpaka usifanye makosa? Wazungumzaji wakubwa pia wanafanya makosa. Kwa hiyo unapokuwa umeenda kuzungumza katika kundi la watu, jiandae kisaikolojia kwamba nitafanya makosa. Kwa hiyo nikifanya makosa, nisipoteze confidence yangu, nisipoteze ile hali ya kujiamini, niendelee kujiamini. Sawa? Kwa hiyo ikitokea umefanya makosa, don't push, usiwe na aibu. Endelea kuzungumza kwa sababu makosa ni jambo la kawaida. Ila unapokuwa na aibu tena kwamba sababu umekosea, wale wasikilizaji vile vile watakuwa not interested kwako tena kwa sababu washapunguza confidence. Lakini unapoendelea kuzungumza hata kama umekosea, una gain confidence wewe mwenyewe. Hiyo ni siri ya nne. Na siri ya tano na ya mwisho, tumia mikono yako. Wanasema mikono inasaidia sana kukufanya uwe na confidence kwa sababu unakuwa unazungumza kama unasisitiza kile unachokizungumza. Inasaidia sana. Na unawafanya wale wasikilizaji wawe attention sana kusikiliza unachokizungumza kuliko yule mtu ambaye amesimama kama roboti tu, achezeshi mikono, afanye chochote. Huyo mtu mara nyingi anakuwa anapoteza confidence haraka sana kuliko yule mtu ambaye anachezesha mikono yake, akionyesha kwamba anasisitiza kitu fulani. Itakusaidia sana. Kwa hizi ni siri 5 muhimu sana za kujiamini unapoongea mbele za watu. Basi nikuombe ulike video hii na ucomment.
Katika siri hizi wewe unatumia siri ipi kupata confidence?